Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa John Wadeli na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ni siku njema ambayo Mungu ametupa na katupa neema ili tukaweze kulisikia neno lake, na kwa sababu hiyo ningependa tukaweze kulisoma neno lake Mungu. Na kabla hatujasoma neno, ni vizuri tungeweza kuomba ili tuweze kulisoma neno. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante kwa siku ambao umetupa, na ili Bwana tukalisikie neno lako. Mtakatifu, tunakutukuza, tunakuinua kuona kwamba umeturehemu na ukatupa nafasi ya kukusikia tena. Tuomba tunaposikia neno lako ukanene nasi kwa njia tutakayoelewa, nami ninapolinena Bwana ukanitumie kama chombo, ili utukufu na sifa zikakurudie. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru na kuamini. Amen. Siku ya leo ningependa tukaweze kulisoma neno kutoka kitabu cha Danieli 6, na tutasoma mistari kadhaa, tutasoma tukirukaruka, lakini kwa wakati wako unaweza kuisoma yote. Danieli 6 mstari wa 7, tusome wa 10 na tusome wa 16. Biblia inasema kwamba mstari wa 7, mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamili na madiwani na malawi na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Nende mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Turuke twende mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Maandiko haya tumeyasoma, ninazungumzia mtu anaitwa Danieli, na ningependa kuipa hiyo ujumbe kichwa chake ya kwamba je, unamjua unayemwamini? Biblia inasema kwamba katika Danieli 6, Biblia inasema kwamba na kulikuwa kumechaguliwa watu ama kulikuwa kumechaguliwa magavana ambao walikuwa wanasimama mbele ya mfalme, ambao walikuwa wanaleta ripoti kwa mfalme vile nchi inaendelea. Na Danieli alikuwa mmoja miongoni mwa wale magavana, na kazi yake ikawa ni kazi mzuri, kazi ilikuwa inapendeza. Na Danieli kando na kuwa yeye alikuwa amechukuliwa kama mateka, alikuwa ametekwa na kupelekwa pale kama mtumwa, Danieli akawa anapendeza mbele ya Mungu na mbele ya mfalme, maana lolote alikuwa analifanya, alikuwa analifanya akiwa amejitolea na moyo wake, na alikuwa analifanya kwa kumheshimu Mungu wake na kumheshimu mfalme. Na kwa hivyo akawa na kibali, na alipopata kibali mfalme akamchukua na kumweka juu ya magavana wale wengine wote, na kumbuka kwamba yeye alikuwa mtumwa, hiyo si nchi yao, yeye alikuwa ugenini, lakini sasa amepata kibali, akainuliwa, akawa yeye ndiye kiongozi. Nao wale magavana wengine wakaona wivu, wakahisi ya kwamba hastahili kuwa mbele yao. Wakaona kwamba hastahili kusimama mbele yao kwa sababu yeye ako na kibali na ako ugenini. Na kwa hivyo wakatafuta vile ambavyo watafanya ili wakaweze ni kumuondoa katika yale mamlaka.
Wakatafuta njia ambao wangeweza, wakakosa. Wakaona vyema kile wanaweza kumstaki nayo ni kutokana na Mungu wake. Na kwa hivyo wakaungana pamoja. Walipoungana pamoja, wakaonelea kile wanaweza fanya ni kumstaki na Mungu wake. Na kwa hivyo wakampenda kuweza kutumia mfalme yule ambaye Danieli amepata kibali mbele yake. Wakamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Mfalme, tumeonelea ikiwa vyema uabudiwe wewe kwa mwezi mzima, kwa siku 30. Uabudiwe wewe na kusipatikane awaye yote. Kusipatikane awaye yote ataabudu Mungu mwingine ila tu wewe. Na Danieli akiwa pale akasikia ile habari. Aliposikia vile, Danieli akasimama. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 10, alipoelewa vile wamesema, alipoelewa kile ambacho wamepanga, na kwa sababu alimjua Mungu wake, kwa sababu alijua jinsi Mungu wake anafanya kazi, Biblia inasema ya kwamba Danieli akasimama, akaingia kwa nyumba yake, akafungua madirisha yale ambayo ilikuwa inaelekea Yerusalemu. Na hapa napata ufunuo ya kwamba Yerusalemu ndiyo mahali ambapo walikuwa wametolewa, na akajua Yerusalemu walikuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu wao. Yerusalemu pale ndipo ambapo walikuwa wanamwabudu Mungu wao wakiwa hawana hofu. Na kwa hivyo akafungua madirisha, akaielekesha Yerusalemu. Hiyo inamaanisha nini? Akamwelekea Mungu wake. Akasema, mimi kama Mungu aishivyo siwezi nikamwabudu mwanadamu, kwa sababu ninajua Mungu wangu jinsi anavyofanya kazi, kwa sababu ninaelewa Mungu wangu ni nani na anaweza fanya namna gani. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Danieli akasimama, akaanza kuomba mara tatu kama vile alikuwa amezoea kuomba pale mbele. Hakuogopeshwa na ile sheria ilitolewa, hakuogopeshwa na wale wengine wenzake vile wanampangia, lakini alisimama akijua Mungu wake ana uwezo wa kumuokoa, Mungu wake ana uwezo wa kumkomboa. Tunapoteremka, Biblia inasema ya kwamba wakaenda pale kwa mfalme na wakamwambia kwamba Danieli yeye hafanyi kama vile tuliagana, yeye anaabudu Mungu mwingine. Na mfalme akasema kwamba aletwe, maana hakuwa na lingine kwa sababu alikuwa ametia sahihi. Alipoletwa, Biblia inasema mstari wa 16, anasema ya kwamba mfalme akaagiza awekwe katika tundu la simba. Na Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anawekwa pale, mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako ambaye unayemwabudu, Mungu wako ambaye unampenda atakuokoa. Wacha uingie, lakini atakuokoa. Ninashukuru Mungu siku ya leo, maana tunasikia kwamba mfalme anamwambia Danieli ya kwamba Mungu wako atakuokoa, kwa sababu Danieli alijua Mungu wake uwezo ambao ako nayo. Nasi siku ya leo Mungu anazungumza na sisi. Nyakati hizi ni nyakati za uovu, nyakati hizi kuna mabaya mengi, lakini je, unamjua yule ambaye unayemwabudu? Je, unajua yule unayemtumikia? Biblia inasema ya kwamba Danieli akatazama, akamtazama Mungu wake na akaanza kumwabudu bila hofu, maana alimjua. Leo hii tunasikia kuna korona, mara kuna saratani, kuna magonjwa ambayo inahofisha, ambayo inatishia maisha. Lakini je, kando na kuwa haya yote yako, je, unamjua Mungu wako? Unajua jinsi anaweza fanya kazi? Wakati watu wanaambiwa kwamba maisha yameharibika, uchumi umeharibika, je, wewe unatetemeka? Wewe unaanza kunena kama wengine? Ama unajua jinsi Mungu wako anaweza kufanya kazi? Ama unajua jinsi Mungu wako anaweza kukomboa? Biblia inasema ya kwamba wale wote wanamjua Mungu wao wanafanya maajabu. Wale wote wanamjua Mungu wao wanatenda miujiza. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni miujiza, Mungu wetu ni wa ajabu. Na wakati unamjua, unatii sheria zake, unamfuata Mungu wako na moyo wako wote, Biblia inasema ya kwamba ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kukomboa. Na diposa mfalme Dario anamwambia Danieli, atakana kwamba umetupwa ndani ya lile shimo la shiba, utaweza kuokoka kwa sababu Mungu wako atakuokoa unayempenda. Nami napenda kuambia asubuhi ya leo ama siku ya leo mpendwa, ya kwamba Mungu wako ana uwezo wa Kuokoa. Ikiwa unamjua, ikiwa unamwamini, Mungu ana uwezo wa kukukomboa. Mungu ana uwezo wa kukuhamisha kutoka kiwango huko hadi kingine. Kando na kuwa kuna magonjwa, kando na kuwa uchumi umeharibika, lakini Mungu wako haendi na uchumi. Mungu wetu haendi na magonjwa, bali yeye anasimama akiwa yeye ndiye Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika Yohana 1, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwepo, ati mwanzo kulikuweko nalo neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno ni Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye kuwepo. Hivyo basi inatuonyesha ya kwamba kile kinatuhofisha hakikuwepo kabla ya Mungu, bali Mungu ndiye alikuwepo. Na kama Mungu ndiye alikuwepo, magonjwa akikuja kuingia, Mungu alijua yako. Magonjwa ilipokuja alijua itafika, na akajua vyema ukisimama na yeye atakuepusha nayo. Kwa sababu gani? Yule Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, ni Mungu anayeona, na ni Mungu ambaye anajua kutengeneza njia, ni Mungu ambaye anajua kuhifadhi. Na kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ningependa kuzungumza nawe na kukuambia kwamba cha msingi ni kwamba simama na umjue Mungu wako, simama na umtegemee Mungu wako, hata kana kwamba mambo yameharibika, hata kana kwamba taifa iko namna gani, simama, tegemea Mungu wako, kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa ajabu. Mungu wako ni Mungu ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kutetea, ana uwezo wa kukomboa, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo hata wa kuhifadhi. Na kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ningependa nikazungumze na wewe nikakwambia ya kwamba yote yanawezekana, mradi utamtegemea Mungu, mradi utamfuata Mungu, yote yanawezekana. Hakuna chochote chini ya jua hata mbinguni ambacho kinaweza kukuzuia kuweza kusimama, kwa sababu Mungu amekuita na amekuita kwa kusudi, na anajua ukisimama na ukimfuata kwa moyo wako wote, ana uwezo wa kukuokoa. Na Mungu atainuliwa ndani yako, kwa sababu wale watakuwa nakutazama wataona ya kwamba wewe ni tofauti, kwa sababu wewe unatembea kulingana na neno la Bwana, kwa sababu wewe kinachokuongoza ni neno, na neno la Bwana linapokuongoza wewe unakuwa na ujasiri. Watu wanashangaa ni nini hiyo ambayo iko ndani yako, lakini wewe una siri moja ya kwamba mimi nilishika neno la Bwana, alizungumza nami na akaniambia nitashinda, na nikalishika lile neno nikaliamini. Na utakuwa unamtukuza Mungu ukijua kwamba yeye ni mwaminifu na amekutimizia yale ambayo alikuahidi. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo ningependa nikuambia kwamba zidi kumpenda Mungu, zidi kulishika neno lake na kuliamini neno lake. Na unapoliamini neno la Bwana, hakika mpendwa hautajuta. Hakika mpendwa hautajuta kwa nini ulizaliwa, hautajuta kwa nini ulimfuata Mungu. Kwa sababu gani? Utakuwa unaona miujiza, maana neno linasema kwamba miujiza imetuzingira, miujiza iko pamoja na sisi. Kile unachohitaji kina huyo mwenzako ako karibu na wewe, lakini unachohitajika kufanya ni kuamini Mungu peke yake. Maana yule ambao kwa jirani yako kuna kitu ambayo ako nayo, unaiona, unaitamani, nawe nyuma yako kuna mwingine pale anakuona, anakutamani. Lakini ili uweze kulipokea lile unatamani, ni lazima uamini neno la Bwana. Unapoliamini neno la Bwana likusongeshe karibu na yule ambaye ameshika kile unahitaji, na unapoliamini anakusongesha. Unapolipokea utukufu unarudia Mungu. Unapolipokea unazidi kuona mkono wa Mungu, unazidi kushuhudia neno la Mungu. Na kwa hivyo mpendwa, lishike neno la Bwana siku ya leo, lishike hili neno ya kwamba mambo yako lazima yataendelea. Lishike hili neno ya kwamba mambo yako lazima yatafika mwisho. Yale ambayo yanakusumbua lazima yatafika mwisho. Magonjwa ambayo imekulemea lazima itafika mwisho leo katika jina la Yesu. Siku kama ya leo, siku kama ya leo utasimama na utasema, nililiamini neno la Bwana, nalo neno la Bwana likaweza kunitetea. Nililiamini neno la Bwana, nalo neno la Bwana limeniinua. Na kwa hivyo mpendwa, zidi kumpenda Bwana, zidi kuliamini neno lake, na kwa hakika hautasalia jinsi ulivyo. Mungu akubariki sana kwa.
Kwa sababu ninaamini ya kwamba utazidi kuliamini neno la Bwana. Mungu azidi kukuinua, azidi kukulinda na azidi kukutengenezea njia. Wacha Bwana azidi kukuonekania, ukaseme kweli nililiamini neno, nalo neno likanipigania. Mpendwa, labda uko na haja ya kuombewa, kuna jambo linakusumbua, kuna namba ziko hapo chini. Ukizipiga hizo namba unaweza zungumza na mtumishi wa Mungu, anaweza kukuombea. Kama kuna jambo linakusumbua, unahitaji ambao ungehitaji kuzungumziana na mtumishi wa Mungu, hapo chini kuna namba za simu. Ukizipiga hizo namba utaweza kusaidika na Mungu wa amani taweza kukubariki. Ubarikiwe sana.